Serikali yetu imekuwa na mikakati mbalimbali kuwawezesha vijana kuweza kuhakikisha wanajikwamua kiuchumi, lakini pia wanashiriki katika ujenzi wa taifa lao. Ibara ya 11 inaeleza katika eneo la kuwakwamua vijana kwenye uchumi ni pamoja na kuwapa elimu bora na thabiti inayoendana na mazingira yao itakayoweza kuwasaidia katika kulihudumia taifa, lakini pia kujiongoza wenyewe kwa kuwapa maarifa na ujuzi, kwa maana ya skills na maarifa, kwa maana ya kuwa na uwezo wa kujitambua wewe na kwenda kuzitafuta fursa. Sasa katika kufanya hivyo, serikali imekuwa na mpango wa elimu katika swala la uchumi, na inavyoelezwa kwenye ibara ya 11 kwamba serikali itatengeneza mazingira wezeshi ya kumfanya kila mtu aweze kupata elimu yake mpaka mwisho au ukomo wa upeo wake. Sio maneno yangu mimi, ni ibara ya 11 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa tunaulizana hapa, nini ambacho serikali ina wajibu kwao? Serikali wajibu ilionao ni kutengeneza mazingira wezeshi. Serikali hii imetengeneza mazingira wezeshi ambayo ni infrastructure au miundombinu ya kumfanya kijana aweze kupata elimu yake. Miundombinu ya kwanza, serikali imejenga kuanzia katika umri mdogo wa vijana, madarasa ya kindergarten wamejengewa mpaka kidato cha sita. Tuna shule ambazo zimejengwa za msingi na sekondari, lakini katika kujenga sio shule tu, haikuishia hapo, ikatengeneza miundombinu mingine ya kuhakikisha walimu wapo, vifaa vya kufundishia vipo, lakini zaidi ya hapo ikaangalia namna ya kuwezesha wananchi kiuchumi, wazazi ili wasihangaike kutafuta fedha kusomesha watoto wao. Serikali ikaleta mpango wa elimu bila malipo. Na niwaambie ndugu zangu, elimu bila malipo haimaanishi kwamba eti ni bure kama tunavyoona. Ni bure kwa wazazi, ni gharama kwa serikali. Serikali inalipa shilingi bilioni 26 kila mwezi kwa ajili ya kulipia gharama za utoaji wa elimu katika shule za msingi mpaka sekondari kidato cha sita. Kwa hiyo hilo ni jukumu ambalo serikali imeamua kujibebesha kwa mujibu wa ibara ya 8 ambayo inasema itakuwa na wajibu wa kutengeneza ustawi wa wananchi pamoja na kuwapa elimu. Itakuwa inawajibika kwa wananchi pamoja na kuwajibika kutengeneza mazingira wezeshi ya wanafunzi kujifunza na vijana kuweza kupata elimu. Hilo ndio jukumu la serikali na serikali hii inalifanya. Na katika eneo jingine, kwa yule ambaye anamaliza kidato cha sita, ukienda chuo kikuu kama leo tuko hapa chuo cha mipango, serikali inao wajibu ambao ni wa kutengeneza mazingira wezeshi wa kumfanya kijana aweze kusoma. Na kwa kufanya hivyo, kwa sababu tunatambua kuna vijana ambao tunatoka kwenye kaya maskini. Kaya maskini zimewezeshwa huko kiuchumi na TASAF, lakini pia kuna mipango mbalimbali ya utoaji wa mikopo kuwezesha wazazi. Lakini unapokuja chuo kikuu ukatengenezwa utaratibu wa kuwa na bodi ya mikopo kwa ajili ya wanafunzi. Kwa hiyo unayo haki, kama utakizi sifa na vigezo ambavyo vimeainishwa, serikali yako itakupa fedha pia ili uweze kuendelea kusoma.